Tuna ugeni wa SADC. Wanakuja marais 16. Na hawa marais tukisema 16, rais ni taasisi, haji peke yake. Wako ambao wanakuja na ma first lady, lakini wanakuja na mawaziri, wanakuja na walinzi, wanakuja na watu wengi. Nikiwaambia tu kuna serikali moja au nchi moja au kiongozi wa nchi moja ameshabuku kwenye hoteli moja vyumba 80 kwa ajili ya ugeni wake tu. Na huo ni ugeni ambao unaokuja ukiongozana na rais. Lakini kuna ugeni tayari umeshaanza kuingia wa wafanyabiashara. Sasa tunao kongamano la wafanyabiashara wa nchi zote 16 kuanzia tarehe 6. Na baada ya kongamano hilo watakuja makatibu wakuu, watakuja mawaziri, alafu wanakuja na wakubwa wa hizi nchi zote nilizozitaja. Maana yake tunategemea kuwa na ugeni sio chini ya watu 1000. Unaweza kushangaa tukawa na idadi ya watu zaidi hata 10,000. Na wengine watatoka kwenye nchi zao zingine kuja kuangalia fursa ndani ya nchi yetu. Hawa wote watafikia katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Kwa mahoteli yatajaa, magari tunategemea kuwa na magari mengi sana yatakuwa yamejaa, manake na wengine mpaka mtapata kazi ya kusafirisha na magari yenu kukodishwa. Lakini sio tu hivyo, tuna vyakula tunategemea kuviuza. Kwa lugha nyepesi ni kwamba tuna ugeni mkubwa mzito ambao lazima tuutumie kwa ajili ya kunufaika kama wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam. Hasa nilichoamua kwa wachonga vinyago, watengeneza picha, wachoraji wale tingatinga kule, na watu wote wanaotengeneza shanga, kila tunachokitengeneza hapa Dar es Salaam, hapa Tanzania, kuanzia tarehe 6 ninafunga barabara ya IFM pale chuo yenye urefu wa mita 700, mtaenda kufanya biashara katika hilo eneo. Kwa hiyo nataka mjipange wote, mtahamia mjini, mkakae pale pale. Ni kati ya Ikulu na ukumbi wetu wa Mwalimu Nyerere pale. Ukumbi wa Mwalimu Nyerere ndio utakaotumika kwa hiyo mikutano mingi ya maonyesho ya wafanyabiashara wakubwa wa maviwanda na nini. Kwa sababu nyinyi ni wanyonge na nyinyi ndio Rais Magufuli mmemweka madarakani, na mimi ndio nikapata kipande cha Dar es Salaam. Nimeona nyinyi ni wakati mzuri wa kutumia hii fursa ya kuingia katikati ya mji, na mtafanya hiyo biashara kwa siku 15. Kwa hiyo hamtakuwa na bugza. Nimeshamwelekeza mambo sasa, wanajipanga kwa upande wa trafiki, watawaelekeza watu wenye magari. Tunachotaka ni kwamba wakitoka wageni wetu pale, wakati wanarudi kwenye mahoteli yao, wapite kwenye eneo lenu waone bidhaa mbalimbali. Sasa nitumie fursa hii pia kuwaomba Watanzania watembelee kwenye hiyo barabara ili nao wapate kuona vitu vizuri vinavyotengenezwa hapa nchini kwetu, ambapo kwa namna moja au nyingine labda walikuwa hawajapata bahati ya kuviona. Kwa nyinyi mtajipanga, na mwenyekiti wenu yuko hapa na ndugu zenu naenda kuambia pale. Mtajipanga, mweke utaratibu. Mnaweza kuwa na vitu vichache mnavyoviweka pale ili kila mmoja apate nini? Nafasi. Alafu vitu vingi vinakuwepo huku. Kwa hiyo ukiishiwa una mtu akupigia tu simbana, niongezee mzigo hapo umepungua. Lakini nachotaka mfanye biashara. Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli anatutengenezea fursa za kuwa matajiri. Sasa fikiria King Mswati anakuja hapa, fikiria rais wa South Africa anakuja hapa, wa Zimbabwe anakuja hapa, wa Zambia anakuja hapa, Msumbiji anakuja hapa, DRC Congo anakuja hapa, wote wanakuja hapa na timu yao. Manake ni fursa kwetu sisi wabebe vinyago vyetu hivi waende navyo nchini kwao wakiwa na furaha kubwa. Lakini kama vile haitoshi, na watu wa maliasili tutawaweka pale kuhakikisha kwamba vile vibali vidogo vidogo wanavipata, ili hawa wateja wetu wasipate shida wanapoenda airport ya kusumbuka na kwamba huyu kinyago umekitolea wapi na nini. Ni matumaini yangu mtafanya biashara. Ni matumaini yangu mtaonyesha ubunifu wenu na utaalamu wenu na kazi ya sanaa ambayo Mwenyezi Mungu amewabariki kwa nayo. Lakini kikubwa zaidi ni matumaini yangu tutajenga heshima ambayo rais wetu Magufuli anatujengea. La pili, rais wetu anakwenda kuwa mwenyekiti wa SADC.
Maana yake anakwenda kuwa mwenyekiti wa marais wa nchi hizi zote zinazokuja hapa Dar es Salaam. Akiwa mwenyekiti, ni matarajio yetu ya kwamba mkoa wetu utaendelea kuwa mwenyeji wa mikutano mbalimbali ndani ya muda usiopungua mwaka mmoja. Maana yake mikutano kama hii itaendelea kuwepo, mikutano ya kisekta, mikutano ya makatibu wakuu, mikutano ya mawaziri, mikutano ya nini. Maana yake mji wetu utaendelea kuwapokea wageni wengi kadri iwezekanavyo. Nimeongea na mkuu wa makumbusho, tunataka tujenge eneo maalumu litakalokuwa linaonyesha ubunifu wenu wa sanaa ya uchoraji na uchongaji. Kwa Mwenyezi Mungu akipenda, tutakuwa na mji wetu. Hapa ni sehemu ndogo, lazima tuna sehemu kubwa zaidi na kuwafanya watu wote Tanzania, akitaka kinyago sasa hivi anajulikana Mwenge, akitaka uchoraji anaenda Msasani Tingatinga. Tunataka hizi kazi zote ziwe kwenye eneo hilo, ili hata anayekuja kuangalia picha ya uchoraji akute na picha ya kinyago, ili anayeangalia kinyago akute na picha ya uchoraji. Ndugu zangu, mkiwa kwenye One Stop Center inamfanya mtu aliyeenda kwenye huduma fulani anapata kujua, ha, kumbe na hiki kinapatikana. Maana yake wateja wanakuwa wa kwenu wote badala ya kuwa wateja wa kundi fulani na kundi jingine. Kwa hiyo tukifanikiwa, na tunatafuta sasa hivi mbia kupitia ndugu zetu wa makumbusho ili kuhakikisha kwamba tumejenga eneo la kutosha. Na makumbusho mnapajua.
Tunapafahamu.
Maana yake hamtoki nje ya mji, mnazidi kwa kuingia ndani ya mji. Nani kama Magufuli?
Hakuna.
Kwa hiyo kwa kifupi niseme hayo. Nimefurahi kuja kuwaoneni. Mwenyekiti, panga utaratibu, kila mmoja apate nafasi.